Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuhuisha baada ya kifo na tutarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiendelea kukumbushana darasa letu ya siku leo ni sifatu salam, sifa namna ya salamu ambayo Muislamu anatakikana awe mwenye kusalamia. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wa sallam qala, Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, lamma khalaqa Allahu Adam alayhi salam, wakati Allah subhanahu wa ta'ala aliumba baba yetu Adam alayhi salam, qala Allah subhanahu wa ta'ala aliambia, idhhab fasallim ala ulaika, enda uwasalamie wale. Nafarun min almalaikati julus, kikundi fulani ambaye katika miongoni wa malaika wameketi pale, enda uwasalamie. Fastami', na usikize, wasikize ma yuhayyunaka, kile ambayo wanakusalamia. Fa innaha tahiyatuk, salamu ambayo watakusalamia hiyo ndio salamu yako, wa tahiyatu dhurriyatik, na salamu ya watoto wako. Faqala, akasema Adam alayhi salam, assalamu alaykum, amani ziwe juu yenu. Salam ni amani. Faqalu, wakasema assalamu alayka wa rahmatullahi, amani iwe juu yako na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fazaduhu wa rahmatullah, wakamzidishia wa rahmatullahi, rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu yako. Muttafaqun alayh. Kadhalik hiyo ndio salama ambayo walimsalamia Nabillahi Adam alayhi salam malaika, na hiyo ndio salamu yake na salamu ya watoto wake. Hadithi ya pili, hadithi ya Imran bin Hussein anasema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wa sallam, mwanaume au jamaa moja akakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, faqala, akasema assalamu alaykum, amani iwe juu yenu. Faradda alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamregeshea akamjibu wa alaykum assalam, thumma jalasa, kisha akaketi. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wa sallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema asharun, 10, ay kutiba lahu ashara hasanat, bimaana ameandikiwa thawabu 10, wema 10 ndio ameandikiwa amepata. Thumma jaa akhar, mwingine akakuja, faqala, akasema assalamu alaykum wa rahmatullah, amani iwe juu yenu na huruma au rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faradda alayhi fajalas, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaregeshea akamjibu, kisha akaketi. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema 20, hiyo ni 20, yani 20 ya wema madaraja. Thumma jaa akhar, mwingine akakuja, faqala, akasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ziwe juu yenu na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala na baraka zake. Faradda alayhi fajalas, kisha akamregeshea akamjibu na akaketi. Faqala, akasema 30. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hiyo ni 30. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi. Bimaana mtu ya kwanza amepata daraja wema 10, ya pili akaongeza wa rahmatullah wema 20 kaandikiwa, ya tatu akakamilisha wa barakatuhu akaandikiwa akapata wema 30. Hiyo ndio daraja na fadhila ambayo ya salamu inapatikana. Muislamu anatakikana awe mwenye kusalamia kwa Muislamu mwenzake. Ndio katika masahaba baadhi yao tunaambiwa mtu anatoka hana shughuli nyingine, anatembea masokoni, anatembea akitoa salamu tu, akitolea salamu Waislamu, akisalamia, anatafuta hiyo thawabu na hiyo ajr. Kadhalik wakati unaposalamia Muislamu useme assalamu alaikum, usiwache hiyo alif na lam. Wengine unasikia wanasalamia wanatoa assalamu alaikum, assalamu alaikum, wanaanzia sim. Hiyo ni khata, itabadilika maana yake na itakuwa laana au namuombea mtu akufu, namuombea kifo. Kadhalik si mzuri. Ndio Myahudi alimsalamia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kakuja akamsalamia salamu alayka ya Muhammad, yani kifo iwe juu yako au balaa iwe juu yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu. Umuna Aisha ndio alikuwa anamsikia mpaka akamjibu na akamrukia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Aisha, tulia. Akamwambia, ya Rasulullah, hukumsikia vile alikusalamia? Anakulaani, sio salamu ya amani na rahma na baraka anakuombea.
Bal Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, hukusikia vile mimi nimejibu? Mimi pia nilimpa jawabu yake ambayo inatosha. Ha? Yaani unamjibu mtu kiasi ambaye amekuongelesha, sio unazidisha, unaongeza ziada. Assalamu fil Islam lahu siqatun sannaha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Salamu katika Uislamu ina sigha, ina sifa ambayo imethubutu, ambayo ni sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka. Wa akhbara anna Allah shara'aha li Adam alayhi salam wa dhurriyyatihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja wakaeleza ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ameweka sheria kwa akawekea Nabillahi Adam na watoto wake. Wa hiya an yaqula almuslim, hiyo ndio aseme kwa Muislamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ziwe juu yenu na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala na baraka zake. Wa hadha huwa al-afdal, hiyo ndio bora. Fa in iqtasara, akifupisha assalamu alaykum pia la bas, au akizidisha asema assalamu alaykum wa rahmatullah, inamtosha. Wa akhbara Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza anna man ata bisighati alkamilati lisalam, mwenye atakuja na sigha ile ambayo kikamilifu akakamilisha, falahu 30 hasana, ana wema 30. Faida ya hizo hadith ni anna sighata salam almasnun hiya ile sigha ambayo imethubutu na ambayo ni sunna Mtume sallallahu alayhi wa sallam ameweka katika sunna yake, ameeleza ni assalamu alaikum, amani ziwe juu yenu. In zada, akizidisha wa rahmatullah fahuwa afdal, ni bora. Fa in zada wa rahmatullahi wa barakatuh fahuwa afdal, ni bora zaidi akizidisha wa rahmatullahi wa barakatuh. Wujubu raddi salam, yani ni wajib kuregesha salamu. Mtu amekusalamia, mtu ya kwanza ambaye anaanza salamu ni sunna, lakini ya pili ya kuregesha itakuwa wajib kwake. Bimithli, aregeshee kile ambaye alisalamiwa mfano wake. Wastihbabu ziyada, lakini anapendelewa kuzidisha, kuongezea. Wala yakfi, haitoshi arraddu bi ahlan wa marhaban, kusema ahlan karibia na marhaban kumkaribisha mtu kwa lugha nyingine, au habari ya asubuhi, habari ya jioni, karibu, hiyo yote haitoshi wala hai, bal ni kwanza na salamu wa nahwihima, na zinginezo ambayo watu wanasalamiana, wanaamkiana kwa asubuhi. Sifa ya salamu ni mzuri Muislamu kuijua, na sifa ya namna ya kusalamia au kuregeshea asiyokuwa Muislamu akikusalamia pia tutaifikia darasa lake biidhnillahi tabaraka wa taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.